Assalamu alaikum.
Poa, vipi babu, mbona tunashangaana hivyo?
Usijiulize maswali mengi kuhusu mimi na wala usinihofie, ila najua kila kitu kinachohusiana na mkoba.
Mkoba? Unazungumzia mkoba aina gani huu? Oya, sikia babu, kama unazungumzia mkoba ambao unanipa matatizo ya mkono, nisikilize mwanangu. Yaani kama unazungumzia huu mkoba ambao unanipa matatizo ya mkono,
Sura mbili tofauti, mmoja nyeupe, mwingine ana rangi ila sio rangi halisia.
Ninachotaka hapa ni mkoba, sio kitu kingine, sawa?
Mkufu, mkufu, mkufu.
Najua kila kitu kinachohusiana na mkoba.
Ila nikupe taarifa, labda nikimjua huyo binti, huyo mwanamke nikimjua.
Jay-Z. Nimemwona yule kijana mwenye mkufu wa ajabu wa majini.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Mwanamke yupi?
Mpangaji mwenzangu amekuja na jamaa mmoja hivi. Bamba mrefu.
Assalamu alaikum.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Oa, vipi babu, mbona tunashangana hivyo?
Uje kwenye kanisa langu ili nikuelekeze jinsi ya kuitumia hiyo kalma yako.
Mama, unajua nashindwa kuelewa. Wakati natoka hapa nimekuja kupokea pale, nimeuacha hapa tena, nilikuwepo nimeufunika na huu mtu.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Amenieleza vitu vya ajabu vya ajabu sana.
Sikia mwanangu, nakwambia ukweli. Yaani kuhusu masuala ya mkoba mimi usinihusishe kabisa, yani hilo swala.
Imani yangu na kwako ni vitu viwili tofauti. Hivyo sitaweza kwenda kanisani.
Kuwa mtaratibu kijana handsome.
Ni mwanamke nimesema.
Lakini nikijiangalia shingoni kufu hakuna.
Nachohitaji ni mkoba.
Alafu pia haitowezekana kwa sababu ya imani.
Usiwe na haraka. Pia usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Binti. Binti.
Nataka niupate mkoba. Sijui wenyewe mtapita njia gani, lakini ninachotaka ni upate mkoba.
Hivi unakumbuka siku ile ambayo nimekuja nyumbani kwako kukuletea ule mkoba?